Mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba ripoti maalum ya shirika la wanaharakati International Justice Mission imebaini kwamba asilimia 43 ya Wakenya wameripoti visa vya unyanyasaji mikononi mwa polisi. Hata hivyo, asilimia 62 ya walionyanyaswa hawakuripoti visa hivyo, huku kaunti ya Kisumu ikiongoza kwa visa vya malalamishi ya unyanyasaji mikononi mwa polisi. Mwanahabari wetu Seth Olale anatupasha mengi.
Huku mjadala kuhusu utendakazi wa jopo la kusimamia fidia ya waathiriwa wa maandamano ukiendelea, idara ya polisi iko mashakani tena baada ya asilimia 43 ya Wakenya kusema kwamba wameripoti visa vya unyanyasaji mikononi mwa polisi. Kulingana na ripoti maalum ya shirika la wanaharakati International Justice Mission IJM iliyojumuisha watu 5,700 kutoka makundi 17, waathiriwa asilimia 62 wa visa vya unyanyasaji mikononi mwa polisi hawakuripoti visa hivyo katika vituo vya polisi ama mamlaka ya IPOA.
Pastor Ingosi, please come.
Aidha, ufisadi, unyanyasaji na kuzaliwa visivyo vimetajwa kuwa sababu kuu za unyanyasaji wa raia mikononi mwa maafisa wa usalama, huku kaunti ya Kisumu ikiongoza katika orodha ya kaunti ambapo unyanyasaji unatekelezwa na polisi.
A vote of thanks before.
Vijana wafanyikazi wa jua kali na jamii zilizotengwa zinaongoza makundi ya waathiriwa wa unyanyasaji wa polisi, huku visa hivyo vikishuhudiwa zaidi kati ya Ijumaa na Jumamosi. Wito ukitolewa kwa idara ya polisi, shirika la IPOA, afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na mahakama kuwa kwenye mstari wa mbele ili kukomesha na kuzuia unyanyasaji wa raia mikononi mwa polisi.
As IPOA, we have a role to play, which is to ensure we hold the police accountable.
Our nation has witnessed repeated instances where the conduct of police officers has fallen short of these constitutional functions.
Kinachosalia sasa ni utekelezaji wa ripoti hiyo ili kuhakikisha haki na usawa miongoni mwa raia. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.